Hakuna kubwa zaidi, wala si sunna kupanda kule juu. Almuhimu kwamba tumekuja katika sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka pale Haram, kutoka pale Maka mpaka hapa ni wastani ya kilomita 4 mpaka 5. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona katika riwaya alikuwa akitoka kule na akija huku kupiga kambi siku 3, wiki, akikaa kutafakari vipi watu wanaabudia masanamu katika Masjid al-Haram. Kipindi hicho Makuraishi ndio wametawala pale, na mule ndani ya Al-Kaaba, ilikuwa kuna masanamu 360 na kila siku wanaabudia sanamu moja. Na kipindi hiko cha ujahili, maana yake walikuwa kutufu pale, eti wanasema eti ujinga wao uliwapelekea kipindi hiko kwamba ukitufu na nguo, nguo zinakuwa pengine umechuma dhambi. Kwa hiyo watu walikuwa wanatufu bila ya nguo pale, wanaume wanatufu mchana na wanawake wanatufu usiku. Unaona vioja hivyo, huo ni ujahili. Aljahl dhalam, ujinga ni kiza. Walilmu nur, na ilmu ni nini? Nuru. Kipindi hiko ndio Mtume sana wakati kazaliwa pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuwafuata Makuraishi kwa ujinga wao huo, na yeye alikuwa kawekwa au katika ukoo wa Quraish na katika ukoo wa mtawala wa pale. Almuhimu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 20, 23, 24, 25, 26, 27, 30, 35, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba alikuwa anafanya biashara kupitia kwa mke wake Bibi Khadija. Kufahamika eh? Historia kubwa, lakini jua kali, hatutaki kutoa mambo yote, almuhimu tutatoa katika semina kwamba Bi Khadija alimwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadaye yeye Bi Khadija ndiye aliyetaka aolewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona dalili nzuri na kuona uzuri wa Mtume sallam na faida inayopatikana katika biashara. Almuhimu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile kitendo cha kuja hapa na kukaa hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa wahi hapa, wahi wa kwanza, ambapo Mtume sallam akiwa kule juu, unaona kule juu kuna kama watu wanapanda kule juu. Sasa hivi serikali imeweka, unaweza ukaja ukalipia, alafu kuna vigari unapandisha kule, alafu unaenda kulipia na kukagua kule juu. Hakuna, si sunna hiyo, na wala hatusemi kwamba watu waende kule, lakini hatukatazi kwa wale ambao watajiorganize, watakuja wenye wao Jabal Hira, wanaweza wakaja pale. Mtume sana kule juu katika ile jabali juu kuna ghar, kuna pango. Kuna nini? Unajua maana pango? Kama lile jiwe lina shimo hivi. Mtume sana ndo alikuwa kaika kama ni makazi yake, anakaa wiki moja, wiki mbili, anakaa siku 3, baadaye anarudi kule. Sasa wakati yeye ndio Mtume sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kishamkhtari kwamba awe mtume wake. Siku hiyo ikateremka au akateremka Jibril akamteremshia Qur'an Karim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Aambiwa iqra, soma. Mtume sallam anasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma, mimi sijui kusoma, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake alikuwa ni ummi. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatluna kitaba yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Walladhi Surat al-Jum'a. Almuhim kwamba Mtume sama alikuwa ummi, hajui kusoma, alikuwa hajui kusoma, lakini yeye hapa kuna mafunzo naomba msikie. Mtume sallam anahadithi anasema, Jibril alayhi akanishika shingo, akango yangu kwenye shingo mpaka nikaona roho, akaona angalau ajipapatua aseme iqra. Mwenyezi Mungu akamuingizia aya tano hizi. Aya hizi ndio aya za kwanza ziliteremka katika Qur'an Karim, aya 6666. Aya hizi tano za kwanza ziliteremka sehemu. Kwa ni jambo kubwa sana imekuja sehemu ambayo Mtume sallallahu alipewa, na baada ya kutoka hapo akaondoka hali ya ametetemeka, hali ya kuwa anauma, yaliyomkuta hapa. Na hapa tunataka kusema kitu kimoja kwamba mke ni yule ambaye anamfariji mume wake kwa msiba. Imefahamika, huyo ndio mke mwema, wala asiangalie mengine, aangalie yale mume fika kiasi gani fariji. Nabii Khadija hapa Mtume salam anahisi baridi, anahisi kuumwa, akalala, akamwambia dathiruni, dathiruni, zamiruni, zamiruni, nifunike, nifunike. Zikateremka aya nyingine hapo, ya ayyuhal mudaththir, wewe mwenye kujifunika, qum faandhir wa rabbaka fakabbir ya tahhir warujza fahjur wala tamnun tas'al ya ayyuhal muzammil min layla ila qalil انقص منه قليلا au zid alayhi tartila. Hizi zinasoma Mtume baada ya kutoka hapo kwa Khadija kuteremka haya, na akajua kwamba huu ni ujumbe na huu ni Jibril alayhi salam. Khadija akamwita kuja kumweleza kwamba huyo ni Jibrili na akakujia kwamba wewe ni mtume. Sasa hivi hizi ni aya Qur'an Karim inaanza qum fa'andhir, inuka uone, waka fakabbir, na Mola wako mkabir, awe mkubwa Allah, mtangaze Mola wako, wa thiyabaka fatahhir, nguo zisafishe. Almuhim, Qur'an Karim ikamtaka Mtume salam alipohisi kama anapigwa na baridi au pengine kaonewa, kabisha na mjumba wake Khadija ili aweze kuwa katika kulingania naye. Huyu mjomba wake ni Khadija akamwambia, natamani ningekuwepo siku ambayo huyu atakuja kupita na ndugu zake, huyu atakuwa na watu wake na ami zake na wengine wote watampiga. Ina maana mimi utume ndio watu wangu wataenda. Akaambiwa jiandae kwa saikolojia. Naam, action moja kwa moja pale pale. Kabla ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam niliwaambia alikuwa ni mtu mwema mpaka wampaji wake Sadiqul Amin, kweli mwaminifu, kweli kweli mwaminifu Mtume sallam, na amana zote anazo kwa Makuraishi kama ni benki, na kile atakachompa atakachokirejesha. Lakini nafasi tulikwenda Safa juzi, tukapanda Safa, akaja jabali katika kuhakikisha ambayo mjomba wake Bi Khadija, mjomba wake Bi Khadija kwamba ana panda pale katika jabali Safa, akakaa, alafu ya Quraish taala Quraish waita.
Mambo ya ajabu ajabu. Angalia alivyowatega, akamwambia hivi, mimi hapa niko falsafa, huku nyuma yangu hamuoni, si ndio? Hivyo nikuelezeni nyinyi kwamba huku nyuma yangu kuna jeshi linataka kukuvamieni na kukupigeni na kukuueni, mtaniamini? Akamwambia ndio, tutakuamini. Akamwambia kwa mtaniamini? Akamwambia kwa sababu anta sadiqul amin, kwa sababu wewe mtu uongo wewe. Akamwambia inni rasul, akamwambia inni Allah. Wako waliomwamini, lakini waliompinga wa kwanza ni Abu Jahl, ami yake, na ndio ikateremka ile Qur'an Karim, tabbat yada abi lahab tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum masad. Aya hii ile kumwangamiza Abu Lahab kutokana na yeye wa kwanza kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye na mke wake watu hammalatul hatab, kutokana na ufisadi waliofanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, ziara hii zina mafunzo sahihi ya kwamba yeye Mtume sallam, Uislamu kuja kwetu haukuja kimaskhara maskhara. Mtume sallallahu akiwa katika mji huu wa Maka kula anakula majani. Mtume sallallahu alaihi wasallam majani, wewe hujapata chochote kumkufuru Mola wako. Mtume na watu wake kupewa amri ya kuhama hapa Maka kwenda Madina, tayari Makuraishi walishakithiri tena, si siku moja, 13. Miaka mingapi? Mtume sallam maana sitaki nipone kwa macho
Yeah.
tunayoyaona kutokufa na haya ukienda Madina vingine kabisa kwenda kukuta raha kabisa Madina. Almuhimu kwa sababu ambao Mwenyezi Mungu na akaupa fadhila sala moja sawa na sala 100,000 na madhambi mtu atakayefanya madhambi moja. Na Ibn Abbas siku moja alihama hapa katika mji wa Makka. Kwa nini wahama Maka wakati sala moja sawa laki moja? Akasema kwa sababu na maasi ya vile vile ukifanya vile vile anakuwa mara ya Maka Mwenyezi Mungu akatuleta. Tujitahidini sana, hasa kina mama na wahusia, lakini hapa kwa sababu Mtume sallam kisa Miraj, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nimeona wengi motoni, nyinyi wanawake. Akamwambia Rasulullah, kwa nini sisi wengi motoni wakati sisi mambo yenu yote tunakwenda? Akawaili makubwa. Kwanza, mnasengenya sana, mnasengenya, dhambi ya kusengenya dhambi sana. Ayuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu yaqta an ya'kula fihi maitan fakarihtum inna Allaha tawwabur rahim. Kusengeza wanakula nyama aliyekufa. Kwa hiyo tujitahidi jambo hili la kusengenya wanawake na wanaume, tumo na sisi kidogo kidogo tu kuacha ya sengenya, tusidhaniane vibaya, umefahamika. Lakini la pili, Mtume alosema na nyie watu wema, nyie wema inshallah, lakini Wengi hawana shukrani. Maana yake nini? Wanaweza kufanyiwa mambo mengi siku moja tu, hujanifanyia hata moja pia wewe. Sawa, umeona yote utakufanya hivi, basi hana maana tena. Haya mambo yamekuwepo Mtume sana kwenda kisa vya watu, sio kama tunahadithiana tunapondana, na kutanabaishana ili tupate nini na tuwe katika watu wangu. Jamani, ni maisha mafupi sana, ni maisha ambayo hayana thamani. Al-akhiratu khairu min al-ula, akhira ni bora, wal akhiratu khairu wa akhira ni bora yenye kubakia. Dunia ni maisha mafupi sana. Wama al-hayatu dunya illa mata'ul ghurur. I'lamu annama al-hayatu dunya la'ibun wa lahwun wa tafakhuru bainakum wa takathur al-amwal wal-ghayb al-ajab. Tuambia haya pia ni mchezo na kujipaa kama hukuja qalbi salim, moyo uliosalimika huwe salama mbele. Kwa tujitahidini sana sisi, hii zawadi tuliyoipata kwa kuja huku, wallahi wako mamilioni ya wajaji, wala usione kuja kibara, umeletwa na Mungu, wewe umechaguliwa. Kwa hiyo thamini ugeni wa Mungu ili tuweze kupata thamani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, tujue kwamba haya tumepanga zipo ndio mwanzo katika kumi hili kwa wingi angalau subhanallah, alhamdulillah, ilaha illallah wa astaghfirullah. Wewe kila mdomo wako usikauke. Pamoja na alipoelezewa ukubwa wa dhikri ile almalu walbanuna zinatu dunya walbaqiyatu salihatun khairu inda rabbika thawaban wa amala. Albaqiyatu salihat ni zile tano: subhanallah walhamdulillah, ilaha illallah, wala quwwata illa billah. Wallahi wala ukabbiranna Allah, akaendelea wallahi tasabihi Mwenyezi Mungu mkuu, mpaka nikitembea njiani watu wanione chizi, mimi nimechanganyikiwa. Sahaba anasema yes, subhanallah, alhamdulillah kubwa hamdi yale ukishapendelewa mti peponi, unaona tabu gani kusema? Na sehemu hii tukufu unapandishiwa daraja, subhanallah moja pengine 100,000 huko peponi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate na batili iache, na atujaze imani katika vifua vyetu na atufishe hadi ya kuturudia tena Firdaus. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.